Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu sana katika jukwaa hili la wazi ambalo mara nyingi tunakutana ili tuweze kushirikishana machache kati ya mingi. Karibu sana. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Maresa, na nikwambie tu leo kwa mara nyingine nimekutana na kada wa Chama cha Mapinduzi Lugega Festo Lugega, ambaye leo tutajadili pia sehemu ya pili ya kile ambacho tulikizungumza sehemu ya kwanza kuhusiana na duru za siasa katika eneo hili la Sengerema katika mkoa huu wa Mwanza. Lakini tuanze tu kwa kufahamu, ikiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais wa nchi hii ya Tanzania, ambao ni uchaguzi mkuu sasa ambao umetanguliwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu sana Bwana Lugega katika mjadala huu.
Asante, asante Mshaka.
Ndio, tuingie moja kwa moja. Chama cha Mapinduzi ikiwa ni moja ya taasisi ambazo zinalo jukumu la kuhamasisha makada wake wa wanachama, wakereketwa na mashabiki kujitokeza kushiriki michakato yote ya uchaguzi kama sehemu ya wananchi na raia wa nchi hii. Unafikiri kwamba jukumu lenu ni nini katika kushiriki michakato yote ya uchaguzi na hatimaye kwenda kutamatisha kwenye uchaguzi wenyewe na mchakato wa mwisho ambao ni kutangaza matokeo? Ni nini jukumu lenu katika kuwahamasisha wananchi kujitokeza katika michakato hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama unavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika dola. Serikali iliyopo ni ya Chama cha Mapinduzi. Sisi jukumu letu la kwanza kabisa ni kuisimamia serikali ili iweze kuendesha mchakato huu wa uwe huru na wa haki, lakini vile vile kuwe na amani mwanzo wa uchaguzi mpaka mwisho wa uchaguzi wakati wa kutangaza matokeo. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tu katika vikao vyetu na watu mbalimbali tunawahamasisha wajitokeze ili kusikiliza sera za wenzetu na zetu, kwa sababu huwa ni kunadi sera. Wao wananchi ndio watanadi, watajua kwamba sera ipi ndio inawafaa kwa kipindi kinachokuja cha miaka 5.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukijisahau kama wananchi, lakini pia hata nyinyi ambao ni makada wa vyama vya siasa kuhamasisha moja kwa moja kwenye michakato ile ya mwanzo, hasa ya mwitikio, kutoa elimu na kujiandikisha. Badala yake serikali inaingia gharama kubwa, inaweka gharama kubwa kupeleka maafisa ambao wanatoa elimu, watu wajiandikishe, wajitokeze kwenye michakato hii mbalimbali. Unafikiri vyama vya siasa vinajisahau wapi mpaka hatua hizi za mwanzo mwanzo zinaona kama sio sehemu yake, badala yake labda serikali itatoa elimu kupitia vyombo vya habari na majukwaa mengine? Kwa nini nyie vyama vya siasa mwanzoni hapa msijitokeze kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao ni makada wenu wanajitokeza katika hatua za mwanzo kujiandikisha na masuala mengine, ili angalau uchaguzi sasa ukawe wa kishindo, muweze kushindana vizuri?
Sisi vyama vya kisiasa hatujisahau, hususan Chama cha Mapinduzi. Sisi mwanzo mwisho, baada ya uchaguzi, unapoanza uchaguzi mwingine, sisi tunaanza maandalizi na kuhamasisha watu, kwa sababu sisi shida yetu au kazi yetu ni kushika dola. Wale wenzetu tunapotaka kuwaweka vizuri watu, wao ndio wanahamasisha tofauti. Kwa mfano sasa hivi wanahamasisha vurugu. Unaposema kwamba bila mabadiliko hakuna nini uchaguzi, wakati watu wameshaitwa, kuna wadau mbalimbali wameshakusanywa wakatoa maoni yao na marekebisho ya mabadiliko yapo mpaka sasa, bado unarudi tena kwa wananchi kuambia kwamba bila mabadiliko, no reform no election, utafanya nini? Ina maana hapo unachochea vurugu. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi tangu huwa tunahamasisha, na mpaka sasa kuna madaftari ya kupiga kura yanarekebishwa, yanaendelea. Kwa hiyo sisi huku nakotaka kutupeleka siko ni kwa wenzetu ambao wao huwa hawahamasishi, na muda ukifika sasa uchaguzi wanakuwa hawajajiandaa, wanaanza kulazimisha mambo ambayo hayawezekani.
Tukisalia hapo, hivi karibuni tumeona kwa upande huo wa pili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya uchaguzi wao na wakampata mwenyekiti wao.
Ambao uchaguzi unadaiwa ulikuwa wa huru, haki, wa wazi. Hilo linafundisha nini ama linaacha alama gani kwa ninyi kama Chama cha Mapinduzi? Pengine ni nini ambacho mnakiona ni kizuri mnaweza kukitumia?
Hakuna chochote cha kujifunza. Hatuwezi kujifunza matusi. Hakuna cha kujifunza kule Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nafikiri wewe unafahamu jinsi walivyokuwa na jinadi, wamelaluana. Sasa hivi wanaita watu kwenda kutibu majeraha. Matibabu huwa yapo. Nafikiri unafahamu mtu akiwa na kisukari, kuna ugonjwa wa kisukari kutibiwa mpaka ukatwe mguu. Saratani kutibiwa labda mpaka ukatwe sehemu ya mwili. Watatibiwa majeraha yao, lakini kuna watu ambao wataondolewa, kwa maana ndio kukatwa sehemu za nani. Wapo lazima watu wataondoka ili waweze kupona. Wakisema kwamba wabakize mule, basi wataendelea kutafunwa.
Kama kina nani?
Mimi siwezi kuwataja, lakini najua kwamba kuna majeraha makubwa. Lakini sisi CCM sisi tunaendesha unani, unajua wao wanaposema ni wa uhuru na wa haki, unajua hii demokrasi lazima iwe na nidhamu. Wewe huwezi kuwa mnamtukana mtu, mnatukanana alafu baadaye mje mfanye eti tufanye eti kutibu majeraha. Walikuwa wanatukana hadharani. Huo ndio unaweza tuige matusi. Sisi hatuwezi kuiga mambo kama, hakuna cha kujifunza huko. Sisi tunasubiri tutangazwe tena tuendelee kushika dola.
Ndio, tukisalia hapo hapo, hivi karibuni na ndani ya Chama cha Mapinduzi katika ukanda huu, katika jimbo hili la Sengerema, mlinukuliwa kwamba ile habari ya vijembe kutupiana maneno ilishika hatamu kidogo. Mnasahau kwamba hasimu wa kisiasa si aliye ndani ya chama husika, ni mtu ambaye yuko nje. Hasimu yani mshindani wa Chama cha Mapinduzi ni chama pinzani ambacho si CCM ambacho kiko madarakani. Sasa kuna hii tabia ya mtu ndani ya Chama cha Mapinduzi anaanza kumnanga kwa maneno kada wa Chama cha Mapinduzi mwingine ambaye pengine hayuko madarakani, mnatupiana maneno, vijembe, mambo ya namna hiyo. Unafikiri tabia hii inakiacha salama namna gani chama, na ikiendekezwa inaweza kukivuruga namna gani? Na je, hili jambo limetafutiwa dawa kiasi cha kwamba mnapoingia katika uchaguzi mkuu mnaingia mkiwa salama, hizi tabia zitakuwa zimekomeshwa?
Ndugu mtangazaji, katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi ni wanadamu, lazima na watu wa namna hiyo wamo. Nafikiri unarejea kuhusu ile habari ya mwenyekiti wa halmashauri kumnanga mwenyekiti nani mbunge mstaafu ile Mganga Ngeleja. Utakumbuka mimi ni katika maelezo yake alisema kwamba yule Mganga Ngeleja alikuwa ametelekeza jimbo. Na mimi niliuliza maswali yangu hayajajibiwa mpaka leo. Niliuliza kwamba je, kama alikuwa ametelekeza jimbo, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinafahamu? Kwa sababu aliyekuwa anaongea hayo ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Je, walikuwa wanajua hayo? Mpaka leo ni kimya. Hajajitokeza hata msemaji wa chama kusema kwamba tulikuwa tunajua, ndio maana tulimteua huyo kuwa kaimu wa mbunge, akaanza kufanya kazi za kibunge. Hatujamsikia. Au akakanusha kwamba hayo ni maneno yake, huyo ni mwongo, ili tujue kabisa kwamba huyu alichokuwa anakiongea ni uongo. Lakini vile vile niliuliza swali kwamba wewe kama ulianza kufanya kazi za kibunge ukikaimu kwa sababu ya Ngeleja kutelekeza jimbo, je, kazi za kibunge tunazifahamu ni kuchukua mawazo ya wananchi na kuyapeleka bungeni yakafanywa kazi. Lakini vile vile unapofika kule kuna kazi zingine za kibunge, kuisimamia serikali pamoja na kutunga sheria na kupitisha miswada mbalimbali. Je, ulifika kule mara ngapi? Hajanijibu mpaka leo kwamba alifika kule mara ngapi na alitunga sheria gani au miswada gani walioipitisha. Lakini vile vile katika maelezo yake alijinasibu kwamba yeye amefiwa, alikuwa yatima kwa kipindi hicho, kwa maana wazazi wake katika kipindi hicho, sijui Ngeleja ndio alisababisha akawa yatima. Sasa nikamuuliza kwamba sisi mbona wazazi wako tunawafahamu, mzee Makaka yupo, hebu tuambie sasa kama Makaka ameshafariki. Mpaka leo yuko kimya.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo niseme kwamba si labda angejitokeza akasema kwamba hayo yalikuwa 1 2 3, au akaomba msamaha kwamba jamani, hayo yalikuwa ni mambo ya kisiasa, au nikengewa kidogo, akamwomba radhi baba yake ambaye amemtendea mabaya sana, kujiita yatima wakati yupo na amekulea, hajamuomba radhi, akamwomba radhi Ngeleja kwamba Ngeleja bwana, haya ndio mambo ya kisiasa, tunaomba tusameheane, tutembee pamoja. Sijasikia hilo. Lakini anyway, nasikia hata ndoa yao naona inataka kuvunjika, kwa sababu alisema kwamba yeye ni msema kweli mpenzi wa Mungu, lakini kumbe ni mpenzi wa yule aliyekuwa anamtetea. Ndoa yao inataka kuvunjika, nasikia.
Unamaanisha ndoa gani?
Ndoa ile ya mahusiano ya kupambana kumdhoofisha Ngeleja, kumchafua Ngeleja, kwa sababu walikuwa wanamchafua Ngeleja, labda walikuwa na lengo lao, maana yale yalikuwa sio ya ukweli. Na naposema kwamba inataka kuvunjika, namsikia sikia anataka kuchukua fomu ili agombea ubunge, na nitashangaa kama atagombea ubunge. Na nikisikia amechukua fomu ya kugombea ubunge, mimi nitatembea jimbo zima kumpinga, na nitatembea jimbo.
Kwa hoja zipi? Na wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi na yule ni kada wa Chama cha Mapinduzi, sitoshe ni mwenyekiti wa halmashauri.
Unajua Chama cha Mapinduzi sisi bwana, kukosoana kupo. Sisi kukosoana ndio nani yetu, ndio dira yetu, tunakosoana. Nimeshatoa mwelekeo. Angetoa hoja zake zile kwamba mimi ni kweli haya niliyosema hayakuwa ya uongo, hapo ni kweli. Lakini kama ni sema na yeye anakiri kwamba ni ya uongo, halafu anaendelea kuchukua fomu, hilo nitatembea jimbo zima kupinga kwamba hatuwezi kuwa na kiongozi muongo namna hii. Lakini pili, katika hotuba yake alisema kwamba yeye ni msimamizi wa mafungu ya nani? Ya halmashauri. Lakini unaweza kuona halmashauri pale mambo hayaendi. Kuna shilingi milioni 147 za mapato ya ndani zilishapotea mpaka leo, na waliwahi kuitwa wakawajua kwenye vyombo husika. Mpaka leo milioni 147 ziko wapi? Ameshindwa kuzidhibiti. Kuna milioni 30 za kila mwaka ambazo wanapewa mwenyekiti wa halmashauri aweze kutembelea kata. Hajatembelea hata kata moja. Hizo milioni 30 kila mwaka, piga hesabu ni ngapi, ziko wapi, zishaenda wapi? Haya, kuna swala la matofali. Kuna mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo tangu mwaka 2020 kuna diwani mmoja alipoingia tu madarakani akanunua mashine ya kutengeneza tofali. Kwa maana ya kwamba mfuko wa jimbo tangu uje kwa nani, kwa jimbo la Sengerema huwa unatoa matofali tu. Hebu jiulize wewe mtangazaji, ina maana kata zote hizi zina shida ya aina moja ya matofali tu. Nenda kata ya Buzilasoka matofali, Nyamazugo matofali, Igarura matofali, Nyamatongo matofali.
Pengine labda hiki ni kipaumbele cha wahusika, kwa mfano kwenye hizo kata labda ndo wanaoomba tofali.
Ndio swali langu. Yaani kwa wahusika miaka 5 mna kipaumbele cha tofali tu. Hakuna hata kata moja ambayo ina boma inahitaji mabati, haipo. Hakuna hata nani kata moja ambayo inahitaji labda milango au inahitaji labda pesa kwa ajili ya mafundi wakamalizie, au dispensary haina mbao, haipo. Lakini ndio tukaja tukagundua kwamba kuna diwani mmoja ambaye baada ya kuingia hapo akafanya biashara. Kwa hiyo hela ya mfuko wa jimbo inafanywa biashara na yeye yupo mwenyekiti wa halmashauri, na matofali yanayotengenezwa ni yale mabovu ambayo haistahili kwa serikali. Na nasema kwamba haistahili kwa serikali kwa sababu kuna kipindi kile Ummy Mwalimu ni waziri wa TAMISEMI alikuja hapa Sengerema, wakafanya kikao kule Sengerema Sekondari. Swala matofali liliibuka na akasema kwamba hayo hayafai, lakini matofali hayo yaliendelea kujengewa na tunasubiri sasa ni bomu ambalo tumeshalitega, kwa sababu hata uwanja wa michezo unatengenezwa kwa tofali hizo hizo ambazo sio salama. Wakati wowote baadaye tunaweza kukuta kwamba kuna ajali. Na ningeomba kama kuna waziri mkuu angeweza kunisikia. Nilisikia kipindi fulani alichagua tume ile ya kuchunguza yale maorofa ya Dar es Salaam. Ile tume ingekuja moja kwa moja ikajaribu kuchunguza hata uwanja wetu hapa. Maana yake hapa tumeshatega bomu. Huo uwanja baadaye utakuja uhatarishe wananchi.
Kwa sababu umejengewa kwa matofali ambayo hayakidhi kiwango. Na matofali hayo vile vile yamewahi kujengea hata shule kwa watoto wetu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata Nyampurukano. Wakati yamejengewa tu, kuna ukuta ulianguka pale. Na mimi nikiwa mwenyekiti
Eneo gani?
Nyampurukano nani hapo Igogo, shule ya sekondari sasa hivi inaitwa Savana. Lakini aliendelea kujengewa tu, wakati hata ume mwalimu alikuwa amekataa kwamba haya matofali hayafai. Na kuna kipindi alitaka wayakusanye, lakini akajengewa tu. Sijui kuna utaratibu gani. Nenda Ibondo hapo kuna boma limesimama mpaka sasa kwa sababu ya tofali hizo hizo. Na hata basi hawajapeleka hata bati hata nini, wanapeleke nini? Kwa sababu kila mwaka kwa miaka mitano ni tofali tu, ni tofali tu, ni tofali tu. Hebu waulize, wewe si mwandishi wa habari, wewe mnajua kubalance. Jaribu kuwafuata madiwani. Je, nyie kipaumbele chenu madiwani mna shida ya tofali tu tangu 1900, tangu 2021 mpaka leo 2025. Nyinyi huwa mna shida ya tofali tu. Halafu kibaya zaidi, hizi tofali bwana zimetuletea taswira mbaya sana wana CCM kwa watu wa nje. Kwa sababu tofali, anayetengeneza tofali hizo hizo anapeleka kwenye kata, alafu tofali hizo hizo anakuwa na alama zake anapeleka tofali. Hata akiambiwa labda hata kama ni harusi anakwenda kutoa tofali. Akiitwa wapi wapi, yeye ni tofali tu. Hata ni kwenye upande wa chama ni tofali tu. Kwa hiyo hilo nalo ndio nasema kwamba ameshindwa kusimamia halmashauri, ataweza kuwa mbunge?
Unamkubali kwa asilimia ngapi Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu ambaye ni mbunge wa sasa? Wanamuita majina mengi, gurudoza, mtu mwenye uthubutu na ambaye haangalii sura ya mtu, anajiamini. Kwa asilimia ngapi unamkubali kutembea naye huyu mbunge?
Huyu mbunge ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni sisi wenyewe tuliompitisha. Lakini kama mnavyojua, nimesema kabisa kwamba katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa jinsi tulivyodhani, kumbe sio.
Kwa nini?
Hamisi Mwagao ni mchapakazi, ninamkubali. Hamisi Mwagao anajua kusimamia mambo, hiyo namkubali. Lakini tatizo la Hamisi Mwagao ni kule kukiuka taratibu za Chama cha Mapinduzi. Anakiuka taratibu za Chama cha Mapinduzi na kule kusema sema hata yale mambo ambayo hajui kwamba hili alisemee wapi na hili alisemee wapi. Hayo ndio matatizo yake. Anakiuka taratibu za Chama cha Mapinduzi na hajui hili akalisemee wapi, hili akalisemee.
Ngeleja umekuwa ukitajwa sana kwa sababu katika harambee, katika matukio mbalimbali, wewe ni sehemu ya wawakilishi wa Ngeleja. Pamoja na kwamba wengine wamekuwa wakionekana kwenye matukio hayo, lakini wewe unaonekana ni sehemu kwa sababu matukio mengi unahusika wewe. Sasa hili lina ukweli gani? Na si kwamba unasema hili jingine ili kumpa nguvu huyu wa upande mwingine, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Na kwa nini iwe Ngeleja? Na kwa nini atajwe tajwe sana kwenye haya matukio, mara harambee mara nini? Sio kwamba pengine anamezea mate kiti cha ubunge? Na kama ni hivyo, kwa nini isitangazwe ile nia moja kwa moja kwamba na mimi nahitaji hicho kiti cha ubunge?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtangazaji, mna maswali ya. Ni kweli kama ulivyosema, mimi nimekuwa nikitajwa au nahusishwa na Ngeleja. Kwanza kabisa napenda nikuambie kwamba ubunge wa Ngeleja ulitamatika mwaka 2020. Ubunge wa Ngeleja ukatamatika. Na kilichotamatika ni nafasi ya ubunge. Haki zingine zote Ngeleja anazo.
Kama haki gani pengine?
Ngeleja kwanza ni raia wa Tanzania. Kule Kutamatika kwa ubunge hakujamuondolea uraia wa Tanzania. Ngeleja ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mpaka leo ni mwanachama mtiifu. Ninayasema hayo ili kuambia kwamba kuna hofu ya watu kwa sababu ya Ngeleja kuwa anaitwa kwenye harambee. Ngeleja amekuwa akiitwa kwenye harambee kwa sababu kama nilivyokuambia, yeye ni raia wa Tanzania na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sheria za Tanzania zinamruhusu, katiba tuseme, kwamba pamoja na kwamba unaweza ukawekwa pembeni, lakini unaweza ukarejea tena muda ukifika. Kwa hiyo hao watu wanakuwa wana hofu wanapomwona anaitwa kwenye harambee, anafanya nini, wanaona kwamba huyu bwana, kwa sababu wanajua kwamba yeye ni mtu wa watu. Ile ilikuwa ni ajali tu. Unajua ajali zipo tu, ajali huwa haina kinga. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu, anaitwa itwaje? Ndio maana wanakuwa na hofu wanapomwona kwamba anaitwa anakwenda wapi, wanaona kama kwamba yeye nia yake ni kuja kugombea. Sasa hivi anachokifanya ni mwanajamii. Ubunge uliisha, lakini shughuli za kijamii anazifanya. Anaitwa afanyeje? Si anahudhuria, na katika mialiko yote anaalikwa, sio kwamba anajipeleka, na ana ushahidi wa barua. Hayo unayoyasema ya kusema sema tunayasikia hata kwenye mpaka na kwenye watu wanakuwa na wasiwasi hata kwenye misiba. Eti hata kwenye msiba wanataka wamzuie. Maana yake likitajwa jina la Ngeleja ni kama msimu wa CCM. Wapo ambao wanataka na wenyewe, kuna watu wanataka kulinda vyeo. Wakisikia jina la Ngeleja wanatetemeka. Wakisema tu Ngeleja anatoa rambirambi, hapo wanaanza kunani, Ngeleja ameitwa na nini, wanaanza kushtuka. Hii ni hofu yao tu. Ngeleja yeye ni raia wa Tanzania, haki zote anazo, kwa hiyo anafanya yale kama raia wa Tanzania, ila sifa za kuwa mbunge, sifa zilizompeleka bungeni bado anazo zote. Hiyo hiyo kama raia wa Tanzania, umri kuanzia miaka hiyo, sasa hivi inazidi kuja, elimu yenyewe ndio usiseme. Kwa hiyo hiyo ni hofu tu.
Ndio, mtazamaji, bado tunaendelea na mjadala wetu. Nina Bwana Rugega Festo Rugega ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyampurukano katika mji huu wa Sengerema, wilaya hii ya Sengerema, na wakati ule hazijagawanywa nafikiri halmashauri mbili za Sengerema na Buchosa, ilikuwa ni wilaya tu ya Sengerema ambayo ilisimama na halmashauri moja. Sasa tukiwa tunaelekea kutamatisha haya masuala ya uchaguzi na kupigana vijembe ndani ya vyama na vurugu vurugu ambazo zinatokea tokea na ambazo zinaweza zikajitokeza endapo Chama cha Mapinduzi hakitachukua hatua, ile habari ya kukanyagana kanyagana humo ndani, unafikiri zinaweza kuacha makovu ndani ya chama, kwamba hata kama mtu amepita, amepewa ridhaa ya kuongoza, zinaweza zikaacha makovu kama yale ulioyatolea mfano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nasema kwamba jamani, tumemaliza uchaguzi, sasa njooni tutibu majeraha na vidonda. Je, ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tabia hizi za kufuatiliana fuatiliana, huyu amesema hivi, mimi nitasimama jukwani kwa sababu na nafasi, basi nitamnanga kwa maneno, vinaweza vikaacha na majeraha ndani ya chama kiasi cha kwamba mtu anaapishwa lakini bado kunakuwa na nafasi ya kuendelea kutibu majeraha?
Hilo kwa Chama cha Mapinduzi usitegemee. Na nasema hivyo kwa sababu sisi muundo wetu wa kichama ni mzuri mno. Kuna watu waliolelewa, muundo wa Chama cha Mapinduzi ule mfumo wake wa kuwapata viongozi ni mzuri. Nafikiri utamkumbuka nani huyu Tundu Lissu, wakati anakwenda kugombea alisema kwamba anakwenda kubadilisha mfumo wa uchaguzi ndani ya chama chao, kwa sababu mfumo wa uchaguzi wa ndani ya chama chao ni mbovu, na kwa maana wanapopata viongozi wabovu na wawakilishi wanakuja kupata wabovu. Lakini sisi mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mzuri, unapata viongozi wazuri na unapata wawakilishi wazuri. Nichukulie kwa mfano wilaya yetu ya Sengerema, tunaye mwenyekiti wetu mahiri anaitwa Augustine Makoye, pamoja tuna katibu wetu Walidi. Wao wanasimamia mambo haya, na tuna kitengo chetu ambacho ni mahakama ya chama inaitwa kamati ya maadili. Yeyote yule anayefanya kama mambo haya Anaitwa mara fulani, anafundwa, anaambiwa hatuendi hivi, tunakwenda hivi. Wewe unafikiri mbunge wetu huyu angekuwa hivyo kama isingekuwa viongozi hao mahiri? Kwa hali unayoifahamu ya Hamisi Tabasamu, angekuwa hivi? Kwa sababu ya viongozi wetu ambao tunachagua ni wazuri, ni mahiri. Kuna kipindi fulani alizidi sana hata kwenye misiba, akaanza kulazimisha kwenye misiba zile bahasha za rambirambi. Anakwenda anasema kabisa kwamba angereja huyo rambirambi ichano ya bahasha tuone kuna hela ngapi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya alisimama akasema kwamba hapana, huo sio utamaduni wetu. Kwa watu wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatoa rambirambi hakuna kuchana nini. Hii sio harambee, hii ni sadaka ambayo hatakiwi hata mwenyewe anayoitoa kuifahamu. Alisimama kidete. Kuna swala jingine ambalo analizungumzia la kutaka labda, kuna mambo mengi anayozungumzia hususan kwenye misiba, lakini amesimama kidete. Kwa unajua kuna mambo mengi watu wanakwenda pale anapotuma wawakilishi wake, badala ya kuzungumzia msiba. Nazungumzia kwenye msiba kwa sababu hilo Akasili Makoye ambaye ni mwenyekiti wetu alisimamia sana. Anaanza kupiga kampeni pale kwenye msiba, nimetengeneza barabara na nini, nimeleta na gari la maiti. Hicho ni kukizalilisha chama. Wewe unasema mbele za watu kwamba umenunua gari la maiti la kubebea maiti. Kwa ulimwengu huu watu wananunua ambulance, gari la wagonjwa. Wewe unatangaza unanunua gari la maiti, wenzake nenda Buchosa, nenda wapi huko. Ulishawahi kuiona hata halmashauri madiwani wamekaa kupitisha bajeti ya kununua gari la
Ndio, tukiwa tunaelekea kutamatisha kabisa, tunazo dakika chache Bwana Rugiga Festo Rugiga. Nini sasa wito wako, ushauri, maoni ili tuweze kuvuka salama? Mwaka huu ni wa uchaguzi na jukumu letu sisi kama vyombo vya habari na ninyi kama wanachama, wakireketwa, wafurukutwa, vyovyote vile, kila mmoja na nafasi yake. Tunalo jukumu la kuitakia mema nchi yetu. Uchaguzi ni kitu kidogo kuliko amani ya nchi. Ukitumia vibaya nafasi yako, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, akiitumia vibaya anaweza kasababisha madhara na tukalia vibaya sana. Kwa hiyo mama yetu atupendaye ni Tanzania, hivyo hatuna sehemu nyingine ya makaburi yetu, tunapaswa kuzikwa Tanzania. Sasa tufanye nini katika msimu huu wa vuguvugu la siasa, tunapoelekea uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani, rais wa nchi, ili tuweze kuvuka salama, na tunapomaliza uchaguzi Tanzania ibaki salama. Nini tufanye?
Jambo la kufanya kabisa la kwanza kabisa kwamba tumwekee Mungu, tujiweke katika maombi ya kumuomba Mungu atuvushe salama, lakini vile vile atupe upeo na maono na kukumbuka kwamba endapo tutaichezea amani hii kipi kitatokea. Lakini kwa upande wa wanasiasa, sisi wanasiasa wengine wanatafuta kushibisha matumbo yao. Ni waase tu, ni waombe Watanzania wenzangu wasirubuniwe. Hawa wenzetu wanajua kabisa kwamba wanaingia katika uchaguzi huu wakiwa wameshindwa. Sasa wasitumie milango ya vurugu ili kuja kufanya nini? Kutuharibia. Utakumbuka kabisa sisi Chama cha Mapinduzi bado hatujapata chama cha kuweza kukitoa madarakani. Na hiyo naisema wazi kabisa. Unakumbuka mwaka 2015 tulikuwa tunafikia hatua tunawazimisha hata wagombea. Tuliwazimisha mgombea Lowassa akatikisa, wakaanza kujinasibu, wakaanza kurukaruka, jamani, tusiposhinda mwaka huu mpaka miaka 50. Sasa miaka 50 imeshafika. Sisi tuko tayari tena sisi kwa ajili ya kutaka amani. Kama wajajiandaa hawana mgombea Chadema, tunao watu wengi sisi kwetu, tutawapa tena yeye akaenda akawasaidia kama alivyowasaidia Lowassa ili tuvuke salama. Badala ya kuanza kusema kwamba no reform no election, ili kutaka kuwachezea akili za watu ili watoto wa Tanzania waweze kuvunja sheria na kuangukia kwenye mikono ya sheria, kitu ambacho hatukipendi. Mimi niombe sana sana hawa ndugu zetu kama wajajiandaa, si tuko tayari kufanya nini? Kuwazimisha Mgombea kama tulivyoazimisha Lowassa ili waweze kugombea. Hata kama ruzuku tutaweza kumuomba rais wetu Mama Samia, kama hawana hela tuwaongezee za kuweza kuendesha uchaguzi, wasilazimishe kunani kuvuta tu. Yawezekana hawana hela, maanake sasa hivi aliyekuwa anawasaidia hela wamemtoa madarakani. Sasa watapata wapi hela? Wanaona kwamba wafanye vurugu ili wajipange. Maanake watu wengine wanaweza kuwa wamekuja kutoka kule ni watu ambao wametumwa, watu ambao wametumwa, watu ambao hawana shukrani. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tu naombea amani, lakini tukumbuke kwamba Mungu yupo, ndiye huwa anatuvusha kila mwaka.
Chama cha Mapinduzi pia kwa wakati huu mtu anaruhusiwa kutangaza nia ikiwa tunaelekea sasa uchaguzi huu mkuu. Kwa wakati huu anaruhusiwa kutangaza nia yake kwamba jamani, na nitakuwa mbunge na nitawania ubunge.
Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kuna kutangaza nia, kuna kupiga kampeni, lakini kuna kusema nyumbani tu, unasema na mimi ile ya kusema sema mko kwenye vijiwe vya kahawa kwamba na mimi muda ukifika nitachukua fomu nitagombea, hiyo inaruhusiwa. Lakini sio kupita kule na polopon na pa, yani wanaita nini, promondo, unasema jamani na mimi natangaza nia, hiyo hairuhusiwi. Au na kweli unakusanya wanachama kule unawaambia jamani mimi nipo sasa hivi nakuja, hiyo hairuhusiwi. Sisi kinachoruhusiwa, unaweza ukawa unaongea jamani, mnaonaje jamani, na mimi muda ukifika ninafaa, hiyo unaweza ukateta. Huwa tunasema mimi naweza nikatangaza kwa nikasema kwamba mwaka 2030 bwana na mimi naweza kunani, isipokuwa tu sasa labda kwenye upande wa urais, kwenye upande wa urais tayari tumeshamaliza hiyo biashara, imeshaisha. Hata kama ulikuwa unakereketwa moyoni mwako pale imeisha. Labda tu subiri kama tukiombwa na watu wa kutoka Chadema, kwa sababu wanatuomba, tukiomba basi utakuja utachomeka jina lako, tunawapa, unaenda kuwasaidia. Lakini kutangaza kama kuita watu hivi hairuhusiwi, kupiga kampeni na vyenyewe hairuhusiwi. Lakini kusema tu kwamba ngoja nasubiri muda wake, tunasubiri kipenga kikifika ndio uweze kutangaza nia yako.
Kama watangaza nia sasa, ikitokea, sijajua kama itakuwa hivyo, lakini ikitokea mwenyekiti wa sasa wa halmashauri yetu akaibuka kwamba nataka sasa ni wanie ubunge, mheshimiwa aliyopo Hamisi Mwagao Tabasamu naye anakitaka kiti na William Mganga Ngeleja anakitaka kiti, inakuwaje mafiga haya matatu?
Kwa Tabasamu sina wasiwasi, yeye atachukua fomu kama kawaida, watampima kwa sababu hapo tunamuita anatetea kiti chake. Kwa Ngeleja na yeye sina wasiwasi kwa sababu amewahi kuwa mbunge na sifa zote bado anazo na zinalipa. Ila kwa mwenyekiti wa halmashauri hapo ndio mpaka labda ajisafishe, amsafishe Ngeleja hadharani, watu wasikie kwamba hapana, Ngeleja hakuwahi kutelekeza jimbo, na akili kwamba Ngeleja aliwahi kuwa mbunge na amefanya mambo mengi. Unajua kitu kinachotusababisha tufike huko, tunaletea utamaduni ambao sio kama aliyofanya huyo nani mwenyekiti wa halmashauri. Wakati mwingine na mbunge wetu anafanya kitu kama hicho. Niliwahi kusema kwamba mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kazi yangu ni kukosoa pale ambapo panapinda, kama anavyokosoa nani Joseph Sinde Warioba, naye ni kada mstaafu, John Malecela ni kada mstaafu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumekuwa na utaratibu, mtu akikabidhiwa kijiti kuongoza hatakiwi kumsema vibaya aliyemtangulizi wake. Yeye aanzie pale tu aendeleze yale, lakini kuna mengine ambayo atafanya yeye mwenyewe. Mfano mzuri, Dr. Shija alipokea kijiti kutoka kwa mwenzake, hajawahi kumsema vibaya, alikuwa hajawahi kumsema vibaya. Ngeleja alipokea kijiti kutoka kwa Dr. Shija, alikuwa hajawahi kumsema vibaya Dr. Shija. Ngeleja wakati akipokea kijiti kutoka kwa Dr. Shija, hii barabara ya lami ilikuwa haipo, lakini alikuwa hajawahi kusema kwamba Dr. Shija alikuwa ameshindwa kutengeneza lami. Ngeleja wakati anapokea kijiti kutoka kwa Dr. Shija, maji hapa ilikuwa ni shida. Dr. Shija alikuwa anatumia kuleta gari la kutoka kampuni ya Rubana.
Watu wananunua maji, maisha yanaendelea. Ngeleja akasema hapana, tubadilishe mtindo. Akaleta maji, mradi wa bilioni 23. Alikuwa hajawahi kusema kwamba Dr. Shija alikuwa ameshindwa kuleta maji. Hapana, lakini utamaduni wa leo huyu aliyepo pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ni kuponda aliyoyafanya Ngeleja, oh, hajafanya kitu, mabarabara nini na nini. Huo sio utamaduni wetu. Ndio maana nasema kwamba huyu baba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri atoke hadharani amuombe radhi William Mganga Ngeleja kwa kumchafua au labda kwa kutaka kumdhoofisha, atoke hadharani amuombe radhi. Lakini vile vile atuambie basi hizi hela na matofali haya, hii mfuko wa jimbo kweli, jimbo letu hili linahitaji matofali tu miaka 5. Na ili la mzee wake tujue kama huyu mzee yupo au hayupo.
Sawa sawa. La mwisho kabisa kwa sekunde kadhaa kama si dakika moja hivi. Imesikika hapa na inajulikana kuna watu ambao wametamkiwa hadharani kwamba wewe unafuatilia fuatilia mambo yangu nitakupoteza. Kuna waandishi wa habari ambao tumetamkiwa hivyo kwamba tutapotezwa na tupo tayari kupotezwa kwa sababu anachokikusudia mtu ndani yake anaweza akakitekeleza, kama ni kwa siri, kama ni kwa wazi, basi hii ni jinai kwamba mama yetu ambaye ni Tanzania kwa sehemu ya mkono wake ana nguvu pia atatutetea. Lakini hizi kauli katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa nini wanasiasa, kwa nini zinaanza kupenyeza kutishia tishia watu kwamba tutapotezwa? Na katika majukumu yetu kama waandishi wa habari, unafikiri kwamba tutekeleze nini ili mridhike kwamba wanasiasa, sisi waandishi wa habari tunatimiza wajibu wetu na kitaaluma na si vile ambavyo nyewe mnataka?
Ndugu mtangazaji, kwanza nipende kusikitika sana kwa sababu swala hili la kutamka kwamba utampoteza mtu, na mpaka sasa taifa letu liko kwenye wimbi hilo la utekaji tekaji au utekwaji tekwaji.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.